Hali ya mshikamano na maendeleo katika wilaya yetu imeendelea kukua. Tuna miradi mikubwa ya kimkakati ambayo inafanyika kwenye wilaya pamoja na miradi kwenye kata mbalimbali, na namshukuru Mungu kwamba yote inaendelea vizuri. Siku ile mliponikabidhi kazi, niliambiwa kwamba wilaya ya Mwanga inahitaji hospitali ya wilaya. Namshukuru Mungu kwamba hospitali ya wilaya inajengwa kwa kasi. Sasa hivi nafikiri wanajenga jengo la sita kati ya majengo ambayo yanatakiwa kujengwa na bado fedha zipo. Nilikabidhiwa pia kazi ya kuchangamsha mji wa Mwanga kwa kujenga barabara pacha ambayo itaingilia pale Kiruru ije kutokea hapa Kisangiro kilomita 14.9. Ni mradi wa thamani ya shilingi bilioni 13 na zaidi. Mradi ule umeshaanza, makandarasi wako site, barabara ile inajengwa. Nilikabidhiwa pia ujenzi wa chuo cha VETA, kwamba Mwanga ilikuwa haina chuo cha VETA, tunahitaji chuo cha VETA. Tunamshukuru Mungu tumepata eneo la ekari 50 na tayari kazi ya ujenzi wa chuo imeanza kwenye eneo la Kisangiro. Wilaya yetu pia ilikuwa haina jengo la halmashauri. Toka tulipozaliwa mwaka 79 tulikuwa tunatumia jengo moja na mkuu wa wilaya. Tuliomba fedha hizo, tumepata shilingi bilioni 1 za kuanzia. Kwa hiyo wako kwenye hatua ya manunuzi sasa hivi, hilo jengo litaanza kujengwa hivi karibuni. Kulikuwa pia na changamoto ya swala la stendi kwamba vijana walikuwa wanafanyia kazi barabarani. Tulifanikiwa kulisukuma mpaka likaingia kwenye ahadi za Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo liko kwenye mchakato wa kuendelea kujengwa. Lakini ukiacha miradi hiyo ambayo tulikabidhiwa, yako mambo mengine mengi ambayo Mungu ametubariki katika ngazi ya wilaya nzima. Tunajenga barabara ya lami kuanzia hapa Kisangara kuelekea Nyumba ya Mungu kwa ajili ya miradi mikubwa ya kimkakati iliyoko kule, bwawa la Nyumba ya Mungu ambalo linatuzalishia megawati 5 mpaka 8, tunachangia Mwanga kwenye gridi ya taifa. Kuna mradi mkubwa ule wa maji wa Mwanga Same Korogwe ambao chanzo chake ni maeneo hayo na miradi ya umwagiliaji. Kwa hiyo serikali imekubali kwamba tuweke lami kuelekea pale, na pale Kisangara pia kile chuo cha ustawi wa jamii kinapandishwa hadhi kuwa chuo kikuu. Kuanzia mwaka 24 tutaanza kudahili wanafunzi wa degree pale. Kwa hizo zote ni baraka za Mungu. Jirani na kata ya Kileo hapa Kivisini tumepata shule mpya ya sekondari imeshakamilika, itaanza kuchukua wanafunzi hivi karibuni. Na mojawapo ya sababu zilizofanya ijengwe pale ni kwa sababu ni karibu na hapa Kileo ambapo pia kuna watu wengi. Kwa hiyo baadhi ya wanafunzi watakuwa wanaenda. Kuna eneo la Mangio Kivisini ambapo watu walikuwa wanatoka Kivisini kupanda milimani wanatembea kilomita 80, sasa ni kilomita 17 tu baada ya ile barabara kukamilika ya kutoka Mangio kwenda Kivisini. Kwa wale watu wanaotoka maeneo ya Ngujini, Kisangara juu, kulikuwa na changamoto ya barabara ya miaka mingi. Ile barabara sasa imejengwa kilomita 12, watu wanapanda kwa magari ya aina zote. Yako mambo mengi sana ambayo Mungu ametubariki katika kipindi hiki, lakini sitaweza kusema yote kwa sababu kwenye kata zote 20 iko miradi mikubwa ya fedha nyingi ambayo inaendelea. Kwa hiyo kwa leo siwezi kusema kila kata, lakini nikirudi tu kata ya Kileo, kata ya Kileo kwanza nimshukuru sana Mungu kwa ajili ya kata hii, kwa sababu kwa sasa kata ya Kileo ndio wazungu wanasema grain basket, yani ndio mahali panapozalisha chakula kuliko kata nyingine yoyote hapa. Hata sasa hivi nimepita, nimefika, mavuno yatakuwa mazuri kwa sababu nimeona mahindi yanaendelea vizuri, vitunguu na kadhalika. Kwa hiyo watu wa Kileo, endeleeni kuchapa kazi, mnatulisha, lakini pia mnatupatia mapato na heshima kubwa katika wilaya yetu. Iko miradi ya maji miwili kwa kata ya Kileo. Kuna mmoja ule pale Mnoa ambao utaleta maji huku Kileo, Kivulini na Kituri kidogo, wenye thamani ya shilingi bilioni 1 na milioni 300. Wameshamaliza matenki, wanamalizia pump house ili tuweze kupata maji kwenye maeneo haya. Lakini pia huko milioni 600 ambao unaanzia pale mlimani pale Kifaru kuleta maji kwenye eneo la Kituri. Kwa hiyo jumla ya miradi ya maji katika kata moja tu ya Kileo ni miradi ya bilioni 2.1 ambayo inaendelea. Barabara hali kadhalika zinaendelea kujengwa kwa kiwango cha changarawe. Hii barabara ya kwa Mlaki kuja huku wanaendelea kuikarabati kila kuifanyia matengenezo ya mara kwa mara iliweze kupitika. Lakini kuna barabara mpya inaanza pale maeneo ya Kituri kwenda Kituri proper kule kuna kulima maembe kilomita karibu 6, thamani yake milioni 450, inajengwa kwa kiwango cha changarawe ili kuweza kupromote kile kilimo cha maembe kule tuweze kuendelea kupata fedha Kwa ajili ya maendeleo yetu. Madarasa hali kadhalika, mmeona madarasa manne yamekamilika pale Kifaru Sekondari na hapa Kileo madarasa mawili pamoja na maabara na shughuli zingine ambazo zinaendelea. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kwamba ametujalia mambo mengi. Kwa hiyo tuendelee kumwomba Mungu ili wilaya yetu iendelee kushikana, iendelee kushikamana kwa upendo na umoja ili tuweze kufurahia yale matunda ambayo Mungu amependa tuyafurahie.